Utoaji mimba kwa njia isiyo salama ni hatari kwa afya ya mwanamke. Tanzania hakuna sheria inayoruhusu utoaji mimba kwa wanawake, lakini kuna wakati jopo la madaktari linapokubaliana kusitisha mimba, ipo sababu. Dr. Lilian Mnabwilu kutoka Hospitali Kuu ya Taifa Muhimbili anatuambia ni jambo gani hupelekea maamuzi ya madaktari kusitisha mimba wakati wa safari ya ujauzito. Mimi ni Amos Mwakitalu kutoka Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Idara ya Kinga, Kitengo cha Elimu ya Afya kwa Umma.
Tanzania sheria hairuhusu kutoa mimba, ila kuna kipengele ambacho kinasema kwamba ikitokea afya ya huyu mama ambaye amebeba huo ujauzito ipo katika hatari ya yeye kufa, basi pale sheria inaruhusu wakiwepo madaktari jopo, wamekaa wawili watatu au jopo, wakakubaliana kwamba hii mimba isitishwe. Kuendelea kwa hiyo mimba kutasababisha madhara makubwa kwa huyu mama. Napo huwa tunafanya ushauri na saa katika ile familia kwamba kuna 1, 2, 3. Tunaona hii mimba ikiendelea huyu mama anaweza akapoteza uhai. Kwa mfano, unaweza kukuta mama yupo kwenye hatari ya kifo kupitia magonjwa alionayo. Kwa mfano mwingine unakuta na saratani ya damu na mimba wakati huo labda tumeigundua tayari ni mjamzito. Unakuta mwingine labda ana shida ya presha kubwa ya mimba, mimba bado ndogo. Sasa kama tayari ana presha na ile presha hata tukimpa dawa haikubali, haikubali kabisa. Tunasema basi kwa sababu presha inayosababishwa na mimba chanzo chake ni kile kiumbe, mpaka lile placenta tunaita kondo likitoka ndio huyu mama ponaji yake, basi tunasema hii mimba isiendelee, na hasa kama haijakubali zile dawa tunazotoa za nini, za presha. Na ukumbuke kwamba matatizo ya shinikizo kubwa la damu wakati wa ujauzito ni moja ya vyanzo vya visababishi vya vifo vya wamama hapa Tanzania. Kwa hiyo tukiona kwamba kuna hiyo hali ambayo mama tumempa dawa, kwa sababu dawa zipo, lakini tumempa dawa hazijakubali, tunasema basi hii safari isitishwe, kwa sababu mpaka ufikie inawezekana ukapata madhara makubwa, kwa sababu shinikizo kubwa la damu kwenye ujauzito kunaweza kusababisha nini? Kitu tunaita degedege la mimba, eclampsia. Degedege la mimba ni hatari. Mama anaweza akapata athari kwenye ubongo, kwenye viungo mbalimbali vya mwili, figo zikaathirika, unaona? Na hata ile mzunguko wake wa damu ukawa umeathiriwa, chembechembe zote zikawa zimeathiriwa na kupelekea mama kuwa kwenye hatari kubwa mno. Kwa hiyo tukiona dalili hizo kupitia kwenye vipimo, kupitia kumuona mama mwenyewe na dalili alizonazo, basi tunasema mimba isiendelee.
Ujumbe huu umeletwa kwako na Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto kupitia Idara ya Kinga, Kitengo cha Elimu ya Afya kwa Umma.